Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika nchi ya Misri ni mchezo wa ligi kuu ya nchini Misri, ambapo mchezo huu umeweza kuikutanisha moja ya klabu ambayo inafanya vizuri katika bara hili la Afrika. Hapa tukienda kuiongelea klabu ya soka ya Al Ahly, ambapo ifahamike timu ya soka ya Al Ahly siku ya leo waliweza kushuka dimbani majira ya saa 10 jioni kumenyana na timu ya soka ya Smouha, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika baada ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly kuibuka na ushindi wa bao 4-1. Kwa upande mwingine, siku ya leo tumeweza kushuhudia moja ya kabumbu safi. Tunakwenda kuutazama mchezo huu kwa sababu kuna mchezaji ambaye alishawahi kupita katika klabu ya soka ya Simba, raia wa Msumbiji. Hapa tukienda kumwongelea Luis Jose Miquissone, ambapo siku ya leo aliweza kuwa sehemu ya kikosi cha klabu ya soka ya Al Ahly ambacho kiliweza kusafiri kwenda kucheza mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Smouha. Kwa upande mwingine, ifahamike mchezo huo ni wa ligi kuu ya nchini Misri, na ifahamike Al Ahly wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 4-1. Mabao ya Al Ahly yaliweza kupatikana mawili kipindi cha kwanza na mengine kipindi cha pili. Katika dakika ya 6 Al Ahly walipata penati, lakini kupitia kwa Badri Benoun akaweza kuikosa penati hiyo, lakini dakika ya 31 Ayman Ashraf akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Al Ahly bao la kwanza, na dakika ya 35 Percy Tau aliweza kuisaidia klabu ya soka ya Al Ahly kupata bao la pili. Na kwa upande mwingine, katika kipindi cha pili klabu ya soka Smouha aliweza kuja na dakika ya 67 kupitia kwa Metau Kanaria akaisaidia kuitafutia Smouha goli la kufutia machozi, na dakika ya 68 mchezaji anayefahamika kwa jina la Hussein El Shabat akaisaidia klabu ya soka ya Al Ahly kupata bao la tatu, na Percy Tau kwa mara nyingine dakika ya 80 akaiandikia klabu ya soka ya Al Ahly bao la nne. Kwa upande mwingine, mara baada ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly kupata ushindi, inakuwa kimecheza michezo 6, kimepata ushindi michezo yote na wanaongoza ligi kuu ya nchini Misri wakiwa wana alama 18. Habari mbaya ni kwamba siku ya leo mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Miquissone hakuweza kupata nafasi ya kucheza sehemu ya kikosi cha Al Ahly ambacho kiliweza kuanza, lakini alikuwa sehemu ya benchi. Mafahamike kumeibuka vuguvugu kubwa sana kule nchini Misri linalodai kwamba mchezaji Luis Jose Miquissone haonyeshi makali kama makali aliyokuwa akiyaonyesha katika klabu ya soka ya Simba, ambapo waandishi wa habari waliweza kumhoji kocha wa kikosi cha Al Ahly Pitso Mosimane na kuambia kwa nini mchezaji huyu apate nafasi sana ya kucheza, bila kusahau kwa upande mwingine amekuwa katika kiwango duni, si kile ambacho aliweza kukionyesha katika ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo waandishi tayari wameshaanza kuona kwamba mchezaji huyo labda huenda hatumiki ipasavyo na kocha Pitso Mosimane. Kwa hiyo siku ya leo Al Ahly wameweza kushinda goli 4-1 dhidi ya Smouha, mchezo wa ligi kuu ya nchini Misri, lakini mchezaji Luis Jose Miquissone hakuweza kupata nafasi, na kwa sasa inavyosemekana tu ni kwamba mchezaji huyo hana furaha na maisha katika kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly, anataka kurejea katika ufalme wake wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Bwana, hebu dondosha maoni yako, una nini cha kumshauri Miquissone kuhusiana na jinsi ambavyo anasugua benchi katika klabu ya soka ya Al Ahly? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.